He hasn't been like rapping for a while, sindio? As in like hajakuwa akitoa, yeah, the previous years before nini, Kesi Baadaye.
For in the previous years. Before Kesi Baadaye, time ali come through ilikuwa kwa nini, Antidote ya Blaque Swahili.
Yeah, aki features, yeah.
Before that ndo ilikuwa Square One, then kulikuwa na gap where alikuwa inactive.
Yeah. Like na feel
Hakuna cha subliminal hapa, sio kwa particular. What you wish you were is what we are. Kila mara kushock the culture, jalisha how deep you are, how sick you are.
Niaje Sanaa kwa Sana reviews. This is a tape, so it's a mixtape review. Karibu sana kwa yet another one. Na once again tuko mtu mbili, tunashikilia hii stuff on our backs, tunaibeba na tunataka kuangazia project ya Kalimani, tape ya Kalimani, tape yake, project yake ya pili back in 2015.
maze jo. Maze.
Ndio alitoanga his debut project, ilikuwa debut solo album yake, cause as Kambi Halali, which ni duo yake na Shahidi, wamekuwa na projects pamoja. Pia amekuwa part of projects za 1183, but sasa yeye kivyake alitoa Square One in 2015 as a debut solo album. Alafu sahii ni solo project ingine toka kwake inaitwa Kesi Baadaye the Mixtape, which ilitoka in March, na hiyo ndo project tungedai kuchambua, man. Aspects hutumia ku review projects, si angalia the production and the musicality, the content and the themes and the concept slash the idea of a project.
Yeah, so this album is a bit different juu I feel kuongea about all the songs together as one ku itakuwa a disservice juu there were some songs that were really good and some songs that were not that good. Alafu kulikuwa na some songs zenye zilikuwa strong at some places and weak at some places. So kuzimerge into, kuziweka into one bracket alafu review the whole EP in its entirety, itakuwa kufanyia some songs a disservice. So I'm going to break down like ngoma by ngoma alafu yeah, saying what I liked, what I didn't like. So for the first song inaitwa Amka, I love the production, but it had a hook weak, but I'll stick to theme, so we can go with that. But hook yake ndio ilikuwa the weakest thing hapo. Bazenga hakukuwa na theme, ilikuwa tu braggadocio, alafu ilikuwa a trap sounding beat, which is something that I really don't care for. Na hiyo ni a personal nitpick. Changes, kulikuwa na like bad writing in that, in terms of sijui nipe dojo, alafu ana make reference to karate, alafu the song itself doesn't stick to the theme, alafu pia it's iko na trap feel. It's something that mimi personally I just have an issue with trap sounding songs, so that might be the reason why. Kesi Baadaye, that was a have fun song. Ilikuwa ngoma about ku have fun, alafu he stuck to the theme throughout. Now the second verse that was done in English was really good, though with that song kulikuwa na that pun about Excalibur. I feel like imefanywa sana. Hiyo ni kama ni kaa zile lines tu zenye zimefanywa na kila mtu to a point that I don't see why someone can write it in, juu there isn't really a new way you can approach it. Ama kaa kunao unaweza tuambia kwa comments tujue. The song after that was Sanitizer. That was a good song too, but ilifika point akaanza kuongea about kukunja madem, ndio niko like, it took me off the song. But in general, I understood alcohol means sanitizer, mali safi. I don't know, it was just an okay song. It was a good song. The Last OG, I had an issue with that song immensely juu I felt the production ili overwhelm the words. Like huku unaweza sikia the big man's big voice juu beat ilikuwa bigger than that. So yeah, and the feature was okay. Yeah, after the last song was Tuko Kazini. I loved the beat, didn't love the hook, and I loved the feature, but the theme yenye wali approach ilikuwa braggadocio too, so really didn't I didn't get that much into it. Juu, whenever it's a braggadocio thing, there is nothing more you're getting from the songs besides the bragging.
And I feel like that does not sell a song as much to a person like me who likes listening to vitu zenye someone is saying something. Not that he's not saying something. I'm sure this kind of music is gonna an audience somewhere. So yeah, in general, I really like this album. It's something that I might revisit. Besides the hooks na the few trap sounding songs that are braggadocio in nature, I feel like it's a decent project.
Nikiingia hii project sikuwa na any expectations, sikuwa nimejiwekea any expectations ndio nisikue like let down, juu nilirealize every time nikilisten to projects for the review, muko like nimeangalia project vile inafanana, then naanza kuwa na build expectations of the title of the project na like tuseme either the cover photo, nikijaribu ku delve deep before hata nianze kusikiza. Initial impression, napenda hiyo vile ameshikilia the cassette hiyo Kesi Baadaye. Music production, nilifind the beats too okay. Hakuna beat for me ile ili stand out, ile like hakuna ngoma nilisikia in terms of the beat ikanishika nikakuwa attracted to. Writing is where since it's a project, like it's a mixtape, nilifeel ilikuwa too sparse. From like Amka vile like the Amka vile ajaribu kutuchangamsha to Bazenga akijiringa na hiyo prowess, na hiyo bado ina come back with The Last OG and then Kesi Baadaye. Okay, so before sasa niongele Kesi Baadaye, hiyo hook ya sanitizer, like hiyo story ya sanitizer nilifeel ilikuwa tu waliiweka kwa sababu tuko time ya corona na tunatumia sanitizer. Sikufeel ka ilikuwa expounded upon. Overall, in terms of writing, maze nilifeel writing ilikuwa quite like, nataka kusema basic, lakini basic pia hapana. Like kuna reference fulani kusema Catherine Kasavuli na Lilian Muli, akona a couple of dated references in the lyrics.
Lilian Muli. Nasema hiyo ilikuwa anasema venye alikuwa amechizi Kasavuli na Lilian Muli, na sasa ameacha kuangalia buti, kitu kama hiyo, na focus on other things, akitafuta nini, a partner.
Alikuwa mawachizi, yeah, na Lilian Muli, Yeah. In terms of the writing, hakuna new concepts. Ka tuseme ka The Last OGs, na feel ni song nimesikia by other artists differently. Naelewa he's been in the game na get that's the aura najaribu ku project, but na feel maze it's writing that's not new in any way. Hai challenge
Not even with the reference to Khaligraph.
yeah?
Sema nini, mlinisahau tangu sijui Kali atoe mazishi ama kitu kama hiyo.
Like hata as in, okay, I get the reference, but unajua kuna vile unaweza you can make a reference and then you build upon it ikue significant. Like hata hiyo anaimention then anapita anaiacha. Like sijasikia like bar, hakuna bar mi nimesikia in this project ile nikasema, "Hey, that's a bar." Like unasikia, yes, unaweza sikia kuna like cadence ako nayo na schemes, kuna places zenye amepanga panga schemes, but in terms of now the like writing yenyewe, the writing does not hold up with the scheming. Na nilisikiza sikiza nikijaribu kutafuta zile bars na like, na hakuna bar ile nilifeel, cause ukisikia, so unajua kuna bar ukisikia bar inakuhit like, and as much as nili come in with no expectations per se, I've listened to Kalimani before, but the last time nilisikiza Kalimani was like a while back, like it was some of his old projects. Na feel what I had your time, like it's not necessarily like different, although he hasn't been like rapping for a while, sindio? As in like hajakuwa akitoa, yeah, in the previous years before nini Kesi Baadaye.
Alright. In the previous years. Before Kesi Baadaye, time ali come through ilikuwa kwa nini, Antidote ya Blaque Swahili.
Yeah, aki features, yeah.
Before that ndo ilikuwa Square One, then kulikuwa na gap where alikuwa inactive.
Yeah. Like na feel hiyo gap unaweza feel hakuwa na Change in like so change, but like a metamorphosis in vile anaandika. Na feel naweza sikiza Kesi Baadaye na nisikie like hata nikisikia verse yake kwa Antidote pia nakumbuka tukise like it wasn't mi nili like, nakumbuka nili like, but na, like ukicompare na the other verses, but like that's not where, but hatuko hapo.
No, nakumbuka hiyo convoy, nakumbuka, yeah.
Like tuna feel the writing could have been better, but I can't say could have been because sijui kama this is what he prefers to write, unajua. So for me, mainly feel I didn't really enjoy the project. Like it was just another project, and I don't enjoy listening to just another project. Like nataka kusikia kitu ile ita shake my world. Yeah.
Hey, Kesi Baadaye tape ya Kalimani, which is a trap project, trap project, trap beats, apart from ngoma ya kwanza Amka, which ina feature Vivian, more of a boom bap hip hop sort of feel.
Amka,
Then the other songs ni trap songs, trap instrumentals, kujaribu ku enda with the flow. And of course now since it's a tape, the content na the ideas that ziko kwa mixtape, venye umesema ni sparse na ziko everywhere, ziko all over the place.
Yeah.
Nilikuwa na struggle with that sana, na constantly I had to remind myself, yo, it's a mixtape.
It's a tape. It's a like, acha kung'ang'ana kutafuta pattern.
Yo, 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 kumbuka, kumbuka it's a mixtape. Na msanii mwenyewe amesema this is a mixtape. And inaanza na Kalimani akiwa kwa hiyo state ya reflection kuhusu corona and akituambia watu waamke. And for me then nilipenda how the first song ilianza in terms of the tonality ya the song and the atmosphere ya the song in terms of the mood na how it felt.
Yeah.
But pia nikiangalia tone yake ya voice na venye alikuwa amekasirika na sort of ku admonish watu na their behaviors za mnafuata EPL na unajua na pia mna spend money kwa EABL, then ni kama time ya death, ni kama kuna terms and conditions ina apply.
Yeah. Yeah, yeah. Conditions. Yeah.
And kuna hiyo ni anaanza, and then pia akisema how ame notice the important things in life during hii time ya kuko in isolation na corona, and he maintains the same scheme alianza nayo pia kwa verse 2, na anashare tu ideas zenye amekuwa nazo na what isolation imemean, which imenikumbusha tuli have the same convo tukireview Sadfa, alafu pia tukireview Mambo Kavu, whereby tulikuwa tunasema huko kwa hizo reviews.
Siko kwa hizo. Then nimeshangaa, Sadfa sikukuwa. And then mambo kama sikukuwa.
Juu tulikuwa tunasema how hizo projects zilikuwa na hiyo mood ya COVID na isolation na watu kukuwa in quarantine, so the same sort of impact on different individuals na imeshow up hapa hivi.
Yeah.
So unaona Kalimani akifikiria how tuna behave na our state as a nation na as a people na kitu challenge. So nilipenda that about the song. Hiyo part ya the chorus where
Changamka.
na mikono kusafisha, it sounds corny at this point in time. It's 2021, it's a year since corona ikue, kumekuwa na hizi ads na nini kuhusu watu kunawa mikono. Even just putting it in a chorus, it just sounded off and corny kwangu. The reason nilikuwa nasema I had to remind myself it's a mixtape ni after Amka tunaenda kwa Bazenga, si ndio? Na acha kwanza niseme uliongelea story ya expectations.
Mimi bazenga.
For me, the moment I saw the title of the tape na niko na the track list, nilijua kenye nitapata. Nilijua from the title. Hata nilikuwa naambia Roger off air, there's something nimenotice over time ikikam kwa ngoma za wasanii wa Kenya, and just by the titling them itself of the song and of the project, unaweza jua.
Yeah. Yeah. Ah, yeah. You tell. Ah, you can tell what the project will be about.
So unajua niliangalia Kesi Baadaye, niko na Bazenga, niko na Last OG, niko na Tuko Kazini, and I knew.
Eh. Ah. Ah. Okay, now you're about to rap about rapping. Now you're about to show our prowess.
I knew na nilisikia nilikuwa I was accurate na my speculations na my projections kuhusu the content Ya the music.
Yeah. Yeah.
So nilijua Bazenga itakuwa kufloss. Of course, even Kesi Baadaye as a title nalijua.
Yeah.
And kenye umesema ni kweli kuhusu writing ya Kalimani. If you go back to kama ni verse yake kwa Antidote na his previous verses, it's something pia nimekuwa nikifikiria a lot recently in terms of uandishi wake and how hakuna hiyo development.
Yeah. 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 Yeah, uski like a difference, like Kalimani wa hii time na hii unasikia huyu ame like pen yake ime grow.
Exactly. In terms of penmanship, hakuna hiyo nini, hakuna.
Like like unasikia like it's the same person, like, and it's
So hiyo ndo kenye mi pia nilinotice. So Bazenga, of course, anasema yeye ndo Bazenga, yeye ndo Bazenga. Contrary to you, mi nilipenda beat ya Bazenga. Hiyo ndo beat for me ilibamba sana. And then ilikuwa na, nilipenda the 808s on that track and the bass that ziliongeza ilibamba sana. Kitu sikupenda kwa Bazenga, sijui kama uli notice, but kulikuwa na a delayed vocal kwa the chorus yenye ukisikia ilikuwa offbeat. Sasa sijui kama walifanya deliberately, because also pia ilikuwa panned to the right side.
Nili ilikuwa nasema mimi bazenga, mimi bazenga.
Sijui kama uli notice. I mean, ilikuwa tu mini Bazenga, ilikuwa chini, si the higher one, ilikuwa chini, ilikuwa panned to the right na ilikuwa offbeat.
Right, na ilikuwa
Something similar ili happen kwa Sanitizer. Kulikuwa pia na a layer, but hiyo ilikuwa layer, ilikuwa panned to both sides, but hiyo pia ilikuwa offbeat.
pia yeah, offbeat. Eish.
Hiyo delay ilikuwa sasa si.
Yes, then nili notice. Mi nili notice tu mimi ni bazenga. Mimi ni bazenga. Although upenda such hizo echoes, but like ziko quite often used. Anyway, endelea.
So yeah, hiyo ilikuwa about Bazenga. So again, with the confusion na mi have kujikumbusha it's a tape, ni ngoma ka Changes, hiyo idea ya kuangalia kina Lilian Muli, ndio, na sahii kudai kufocus on kutafuta a lifelong partner in a different way, alafu kuangalia behavior zake mwenyewe as a person, story za kusave do na pesa ya mzinga na za buy sijui dinga, unajua, all of these things zenye anasema.
Yeah. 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 Yeah.
And then kwa Kesi Baadaye and the subsequent songs wako kwa pedi, unajua, wako sijui wapi,
Like wana blue like it's like ina like ni different from what ametoka kuongea about in the previous one.
wanakata maji, wanafanya nini. So nikajiambia, okay, sa ni forgive na niko lenient because it's a mixtape ama so nilikuwa na hiyo conundrum juu yes, na understand ni tape na kuna ideas ziko everywhere, but at the same time we are moving from one point to the next, na just the previous song, it's even called Changes, unajua, and then now the next song, sasa sijui kama yeye mwenyewe pia alikuwa anasema, "Ah, fuck it, Kesi Baadaye," unajua, anasema achana nayo, tuko kwa pedi, sijui tuko kwa pedi tunafanya waroro, sijui anafanya nini, unajua.
Yeah. Kesi baadaye. Nini?
And overall ni tu umesema ni a braggadocious project, because besides Changes na Amka, the other songs, the other,
Yeah, hizo zingine zote ni like an state is claim. Yeah.
exactly, venye ni mbaya, venye the baddest rapper ateka marappers kwa Pampers, atamada na rampampa, unajua.
Yeah. Mi like unajua mupendeze onomatopea, lakini pia like vile ali set up ilikuwa bitcoin. Ilikuwa bitcoin.
The Last OG, and then the last two songs featuring Mega Man. Didn't really like the songs. Alafu pia general nikiangalia the production, the project could have used better mastering. It could have been mastered better.
Better.
Production ya ValleySide haikufanya justice to the pro. Alafu considering it's a nini, it's a trap project, unajua, and kuna flows anatumia, the production ingefanywa in different ways na ingekuwa much much better than what it was.
Yeah. Yeah.
But vile tu nilisema, I saw the title, niko na project,
Ukajua tu.
I knew what you
Tuko kazi. Hapa ni kazi tu.
I knew what I was getting, and my major gripe tu ni hiyo that na feel the writing, yani the writing, yani mi pia.
Yeah. Mi hiyo ilifanya nikafeel vibaya mazee.
Mi pia, mi pia.
Cause like he's a rapper I look up to.
Mi pia.
Unajua like ile kwanza ile time nilikuwa na get into like Kenyan hip hop and then una discover like watu wako umesikia before.
Usijui ile ni yake, I'm a squint-eyed beast. Oh!
The screen time based.
Mi nilikuwa na expect the squint-eyed beast kwa hii project, man.
Wanayo ndo maoni yetu kuhusu Kesi Baadaye ya Kalimani.
Yeah.
Huko andika bars manze.
Yeah. Eh? Ah, zake mazee. Ah, zake hapana jo.
Where are the bars? Where are the bars at?
Sinakwambia, mazee, sinakwambia nilifeel zilikuwa deficient kwa hii project. As in like sote hajaandika, lakini you know what I mean. You know what I mean.
Wewe heshimu mabazenga manze.
And then kwanza ka hiyo term ya bazenga, it's unajua like kuna terms na feel yes ni pop culture na ni kitu iko, but as an artist pia unajua maybe you try and like break the mold, ama artists don't want to do that, ama they don't care to do that, like unajua, ama si ndio tunaiona vibaya. I don't know. That's the this I don't, sijaingilia kuongezea. The more naongea ni kama I'm digging myself into a hole.
And unajua part of the reason nasema nilikuwa najua kenye nitapata has to do with vile tu umesema hizo terminologies na hizo words, kama ni hiyo bazenga, kama ni hiyo Kesi Baadaye, unajua kama ni hiyo tuko kazini.
The die last OGs.
Yani hizi ni vitu umesikia before na umezisikia over and over again, over and over again.
Yeah.
For me hizi ni the just low hanging fruits and they are easy concepts.
Yeah.
Easy concepts.
Yeah.
There's nothing there.
Yeah. Yeah, like ni rahisi kwenda kuandika vile ni bazenga.
Unaget sana sana, and even the title mi ndio bazenga, mi ndio bazenga, it's just hivyo, so yeah man.
Yeah. Yeah. Yeah, like lakini tunasema ni hizi, labda si hizi. Labda si hizi.
Yeah. Juu the rapping venye umesema in the scheming iko pale in a few tracks, and of course with style yake ya internal rhyming na multisyllabic rhyming, the style is there.
I mean, yeah, like it sounds nice, like yeah.
The style is there, but the writing ndio haimatch na haimatch na the style.
Yeah. Yeah.
Hayo ndio maoni yetu kuhusu nini Kesi Baadaye ya Kalimani Tha MC. Kama umesikia the tape, tuambie what you think about it kwa comment section, na asante sana kwa kuwatch.